Uongozi wa kanisa kuu la Jeshi la Wokovu jijini Nairobi umemulikwa kwa madai ya usimamizi mbaya wa rasilimali za kanisa hilo. Waumini wa kanisa hilo waliandamana jana kushinikiza makao makuu ya kimataifa ya kanisa hilo yaliyoko jijini London, Uingereza, kuingilia kati kwa kuwatuma wakaguzi wa hesabu. Timothy Kipnusu na taarifa kamili.
Baadhi ya sehemu za mitaa jijini Nairobi ilipakwa rangi nyeupe leo, huku waumini wa kanisa kuu la Jeshi la Wokovu jijini Nairobi wakifanya maandamano ya amani. Waumini hao walilalamikia kuhusu kile walichokitaja kuwa ukosefu wa uongozi wenye uwazi.
Tunasema Kiama na timu yake ya finance wanafaa kwenda nyumbani, tupatiwe another team ambayo itaongoza territory kulingana na vile inavyofaa, ambayo itaongoza territory kulingana na msimamo wa Jeshi la Wokovu. Wala sio mambo ya ufisadi kanisani, wala sio mambo ya kuingilia mipango ya kanisa.
Walimshutumu kamanda wa kanisa hilo Kanali Daniel Kiama kwa kufanya kazi na watu wasio waaminifu.
The Nairobi Central Temple soldiers are converged here today in solidarity with the local officers on demanding that the church properties and investments are being mismanaged by the top leadership at the headquarters, especially by our Colonel Daniel Kiama.
Haya yanajiri huku wakitoa wito wa kubatilishwa mara moja kwa makubaliano ya kandarasi ya majumba ya kibiashara yanayomilikiwa na kanisa hilo.
Kiama lazima arevoke contract yake na Funan Consolidated. Kama hajafanya hivyo, hata sija kutuongelesha, wacha aende nyumbani.
Juhudi za kumpata Kiama ajibu madai hayo hazikufua dafu, kwani hakushika simu wala kujibu ujumbe tuliomtumia.
We are calling upon the international headquarters that sits in London to intervene and send in the auditors to salvage the Salvation Army's image and reputation, as corruption has become rampant such that the soldiers in Nairobi Central Temple cannot take it anymore.